Tupo na bwana jezi kali kwanza, kabla sijasema kaka, kumbe vitu vinaonekana eh?
Vitu vinaonekana.
Bwana jezi kali hii kaka.
Nadhani unajionea.
Nilikuwa naona wapinzani wanavuta mzigo hautoki, kila wakibanduka eh?
Haiwezi hii haiwezi kuchanika kwa sababu ni jezi ambayo imetengenezwa katika ubora wa hali ya juu.
Kwa nini kaka? Bwana Diadora sio mchezo.
Nilikuwa nasema international standard, nadhani mnaona kabisa kabisa.
Jayrutty sio mchezo. Sawa, tuje kwenye hiki cha leo. Walau tupitishe kwa uchache, mechi ulionaje, ilikuwaje hadi kufanikiwa sisi kuweza kupata taji?
Kwanza mechi ilikuwa ni ya upinzani sana na mechi ilikuwa ina pressure kwa sababu wapinzani nao walikuwa wanahitaji huu ushindi.
Ndio. Ndio.
So nawapongeza benchi la ufundi, ila nawapongeza sana wachezaji kwa sababu walijitoa kwa hari na mali mpaka dakika ya mwisho.
Ndio.
Kiukweli mpira ulikuwa ni wa upinzani kwa sababu Yanga ni timu kubwa na ni timu ambayo ina wachezaji wazuri. So kupata ushindi kwetu sisi imekuwa ni jambo la faraja kubwa sana, kwa sababu sisi kama Simba hii mechi tulikuwa tunahitaji sana tuishinde ili iweze kutupatia confidence katika mechi ambayo inafuata ya tarehe 3.
Kwa niaba ya Jayrutty kuelekea mechi ya tarehe 3, mnaona pia tunaweza kufanya vizuri dhidi ya mtani na kumfunga?
Kiukweli kwa jinsi ambayo tumecheza na confidence ambayo wachezaji wanayo na yale mapungufu madogo, na uhakika benchi la ufundi pamoja na kocha wameona, na uhakika mechi inayokuja itakuwa bora zaidi kwetu.
Sawa, umeridhika hiki cha leo?
Kiukweli tumeridhika sana. Wanasema kama huwezi kuridhika na kidogo, basi huwezi kuridhika na hata ukipata kikubwa. Kiukweli sisi wana Simba tumefurahi mno.
Ndio.
Yaani tunarudi Dar es Salaam tukiwa tuna furaha kubwa sana, kwa sababu kupata ushindi ni jambo moja, ila kupata ushindi mbele ya mtani ni jambo jingine.
Ni jambo lingine.